Miongoni kati ya wapendwa ambao tuko nao siku ya leo ni mama yetu mpendwa ambaye tuko naye hapa, na kuna muujiza mkubwa sana ambao umetokea katika siku hii ya leo, na moja kwa moja tuweze kuzungumza naye tujue ni kitu gani ambacho kilitokea. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Okay, tueleze kwa mtazamaji ambaye anakutazama pale, unaitwa mama nani au jina lako ni nani na unatokea wapi?
Majina yangu halisi Anita John Biganzi, natokea Tabata Kimanga kwa leo. Yes, nimefika kanisani hapa kwa ajili ya kupata huduma ya maombi. Yes.
Sawa. Na taarifa za huyu Nabii Philbert Pascal kwa mara ya kwanza unavyokumbuka ulizipata kwa nani au ulizipata kupitia mitandao yetu, ilikuwaje?
Nilikuwa nikisikia lakini sikuwahi kuwa na amani na imani. Baadaye nikapata muumini ambaye ni mdogo wangu mmoja akanielekeza wakati niko Moi, nilivyompeleka dadangu kwenye matibabu. Nilivyozidiwa mimi sasa mguu nikaenda kutibiwa, kakuta kuna shida, nikapewa magongo, nikapewa na dawa na ni moja ya kuvaa kifaa ikawa kimebana, wakaniambia usilazimishe kwa ajili ya kubana misuli. Wakanipa magongo, lakini nikamwambia Mungu, naamini utanionyesha njia nitapona. Hii kazi naonyesha wengine, lakini mimi naomba tu niponye. Akanielekeza, nikajisikia kama nimepata amani. Kwa wengine wanashindwa kabisa kuamini, lakini alivyoniambia nikazidi kuwasiliana naye, na jana mpaka usiku kanipigia simu saa 5, dada naomba uende. Nikamwambia nenda. Nimeamka saa 10 nikajiandaa kwa ajili ya kuja kwenye maombi.
Yes, na Prophet Philbert, kabla ya kupewa taarifa ulikuwa unamfahamu kabla ama ndio mara ya kwanza ulivyopewa taarifa zake ndo ukamjua leo? Ulikuwa unamjua?
Nilikuwa simfahamu kabisa hata kidogo, zaidi tu ya kusikia basi.
Okay, na leo umefika mahali hapa, hebu tuambie changamoto kubwa ambayo ulikuwa unaipitia katika maisha yako ambayo ulikuwa unataka Mungu akufanyie wepesi katika changamoto ilikuwa ni nini hasa?
Muda mrefu nimeteseka na mgongo, nikatumia dawa, nikafanya mpaka vipimo, nikaandikiwa operation, lakini cha ajabu namshukuru Mungu aliweza kuniponya angalau nikapata nafuu. Nashindwa kuelewa nilipofika leo kutana na mtumishi kwa mara ya kwanza. Akanambia shida yako haijaanzia kwenye goti, shida yako ilianzia kwenye mgongo. Nikashindwa kuelewa. Yaani mpaka nikamwambia Mungu, naamini leo nitafunguliwa, nitapona, maana nimekuja kwa imani. Wakati nimekuja nimekaa pale nilikuwa naomba kimoyo moyo. Kamwambia Bwana Yesu, naomba unikutanishe na mtumishi niweze kupona kwa sababu nateseka nahangaika. Inafika hatua kazini, kaka unaambia unajifanyisha haumwi, wewe tu ni mvivu wa kazi, unakaa unalia madhabahuni unaumia. Lakini namshukuru Mungu wa mbinguni. Yaani namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana wa mbinguni. Yes, nimepona. Namshukuru sana Prophet, sana sana sana. Mungu azidi kumuinua.
Umesema ulipofika ofisini Prophet akakwambia kwamba shida yako haikuanzia kwenye miguu, ilianzia kwenye mgongo. Na hili jambo limekushtua kwa kiwango kikubwa sana. Au ulishawahi kumpigia simu kumwambia Prophet na shida hii?
Sikuwahi kuwa na namba yake, kwanza simfahamu. Mungu anajua, lakini nilivyolala nimelala saa 7 za usiku kwa mwangalia TV fulani ya maombi, lakini akili inanituma no, kesho lazima niamkie kule nilikoelekezwa. Kwa nini moyo unanituma niende kule? Asubuhi nikamwambia huwa napenda kusoma Zaburi ya 23, 35 na Zaburi ya 121, lakini nikasoma Zaburi mbili hizi leo. Basi kwa sasa nikaona Mungu, na kuna Zaburi ya 30 mstari wa 11 ambayo inasema utanivua gunia nililovalishwa utanivika, na mstari unaendelea. Kwa hiyo nikafanya, Mungu naomba unipeleke. Kwa nini leo inaniambia niende Kinyerezi? Kwa nini Mungu unanituma niende kule? Akasema Bwana naamini. Nimekuja nikakaa pale mtangazaji, nikawa nasali. Naomba Mungu nifunguliwe, naomba Mungu nikutane na mtumishi. Nikaambia mtumishi hajafika, sio ana dharura. Nikawa nasali, nasikia maumivu, nasikia moyo unaniambia imba ngome nyingine sina. Ule wimbo wa Yesu nipenda, nikawa naimba. Yaani nilivyofika kwa mtumishi alichoniambia ndo nilichokuwa nacho. Yaani nikamwambia Mungu, yaani nikahisi kufunguliwa baada ya kadri anavyoniambia naomba. Yaani sina cha kusema zaidi ya kumwombea neema ya Mungu. Na hawa watu jamani, niwaambie labda sijapangwa. Nimekuja kama mimi na bodaboda kutoka nyumbani. Kanishusha hapo, nimemkuta mlinzi. Sijapangwa. Sijapangwa na mtu, ili kanisa nilikuwa silijui. Watu waje kwa imani, wafike waombe. Uwe Lutheran, uwe Roman, Uwe Pentecost, hapa ni madhabahu yanayokuponya, ni madhabahu iliyobeba uponyaji wako. Usiache kuja madhabahu hii ya Prophet Philbert. Na waombeni mje kwa imani bila hela yoyote, ni sadaka ya kwako unaotoa baada ya kupona. Asante sana.
Hebu tuambie na hii shida ya kwenye mgongo ambayo ulikuwa nayo, lakini pia utatuambia na shida ya kwenye miguu. Shida ya kwenye mgongo ilikusumbua kwa muda gani, na shida kwenye mguu imekusumbua ama imekutesa kwa muda gani?
Shida mgongo mtumishi zaidi ya miaka 3. Baadaye wakaniambia ulikuwa kitengo cha mambo ya mionzi, maana mimi ni muuguzi. Kwa kitengo cha mionzi nipata mpaka miscarriage mara 3, nikahama nikaachana nako, nikaenda sehemu ambayo iko safe, lakini bado ikaendelea, bado ikaendelea, bado ikaendelea. Kwa sababu kuna kipindi nilioteshaga nalishwa kama vitu fulani, afu mimi nikawa na huyu jamaa anataka kama like ananifukuza ili ashike kwenye mgongo, baada ya kuona kama sitaki kula, ni katika ndoto, lakini siwezi kuhukumu mtu, maana hukumu anaijua Mungu wetu. Basi kwa alivyoniambia vile, akasema hapana. Kwa nini ameniambia imeanzia kuna mimi simjui, sijai kumuona, sijai kuamini, kwa nini? Nikamwambia Mungu, hapa naenda kupona. Nikasikia moyo wangu umefunguka, nikasikia kama nimetoa mzigo fulani. Kwa hiyo miaka 3 nimeteseka zaidi, na ni zaidi ya miaka 3, ila serious more than 3 years.
Na wakati unakuja madhabahuni leo kumuona Nabii Philbert Pascal, ulionekana ukiwa unatumia magongo mawili. Hebu tueleze na shida ya miguu. Miguu ilikuwa ina shida gani na imekutesa kwa muda gani?
Mguu ni wiki ya 3, kwa sababu nilianza kama mguu nauma, nikaendelea na kazi na ubuluza nafanyaje. Daktari wangu mmoja akanambia pale kazini, baada ya kufanya vipimo vya x-ray na ultrasound, akanambia kuna fluid iko humu, lakini atakiwa itolewe afu chumwe sindano za magoti. Nikamwambia dokta, niache kwanza, usinipe idea alafu usinichome. Akasema unaogopa? Nikamwambia hapana, siogopi. Nikafanya kazi zangu za usiku night, nikamaliza siku 4 basi. Lakini nikafanya tena ile nimempeka dadangu Moi, ndo mguu kazidi kuuma sasa. Hiyo nilikuwa naenda wiki ya 4 ambayo ilikuwa ni Jumamosi. Yaani mimi ndo nikawa mgonjwa zaidi ya dadangu, lakini imani kena niambia hapana, huu sio ugonjwa hospitali. Inatakiwa maombi na kuamini. Yaani kila sauti ikiniambia, ndio maana binti alivyoniambia, nikachekecha watumishi wote, nikasema wai, kwa nini Yesu? Nasikia sauti naniambia nenda kule, nenda kule. Nikawa kama napushiwa. Kweli nilivyopewa magongo Moi nililia. Nililia sana, lakini baadaye nikamwambia Mungu, usiponipitisha kwenye majaribu apite nani? Naamini kila jaribu likija kwa mtu ina mlango wa kutokea kwa imani. Nikayapokea. Yaani huwezi amini, walinielekeza nusu saa kuyatembelea, wakati mimi ni muuguzi ambaye naelekeza wengine. Namshukuru Mungu, nimelia kwa furaha sana.
Haya ni magongo ambayo amekuja nayo, na amekuja hapa madhabahuni leo akiwa anatembea nayo haya magongo kulia na kushoto, akiwa anatembea nayo. Na mara baada ya kuingia ofisini kwa Nabii Philbert Pascal, ametoka ameyatupa magongo pembeni, na sasa hivi ana uwezo wa kutembea yeye mwenyewe kabisa bila magongo yoyote. Sawa, nitakuomba mama yangu kwa faida ya mtazamaji utembee tu kidogo kutoka hapa mpaka pale, hapa mpaka pale, alafu urudi kukaa ili mtazamaji aone uhalisia wa jambo hili. Hebu tunaomba inuka kidogo utembee hapa tu mpaka hapo, alafu urudi. Tembea tu mpaka pale. Yes. Anasema kwamba muamini kwamba hajapangwa, amekuja na magongo na sasa hivi anatembea kama unaweza kumuona. Hakika ni utukufu wa Mungu umeonekanika mahali hapa. Watu wanapona kweli. Watu wanakuja wakiwa na magonjwa, wanaondoka wakiwa wazima. Wanakuja wakiwa hawawezi kutembea, wanarudi nyumbani kwao wakiwa na uwezo wa kutembea. Ama kwa hakika ni muujiza mkubwa sana ambao umeonekanika katika siku hii ya leo. Ukiona mpaka mtu mzima anatoa chozi, jua kwamba alikuwa anapitia mateso ambayo ni makubwa sana.